Sijui wanipepe ujinga. Mimi waulizie kwa hiyo harusi if I spent even 1 cent. I did not spend even 1 cent. Hiyo ni kitu niliongea nikiwa Magnum, nikiwa nimelewa. Ni kama uongea ukiwa nimeoa watu wangapi hapa hii TikTok nikiwa nimelewa? Watu wangapi nimeoa hii TikTok nikiwa nimelewa? Watu wangapi nimeoa hii TikTok nikiwa nimelewa? Nilikuwa Magnum nimelewa. Mimi nikapata nimepangiwa harusi. I attended it. Si mliona hata venye nilikuwa, I just showed up for the wedding. Me, I showed up for the wedding, guys. Eh? Wakafikiria mimi. Then mimi sasa wacha nikwambie how we broke up. Venye mimi niliachana na huyu takataka. Na nitawekea hapa msikie. Mimi wakati nilisikia huyu takataka akiniambia eti amekuliwa na Wasudanizi wa Kilimani. Eti alikuwa anaenda huko anaenda kudinywa na Masudanizi wa Kilimani. Ah, mimi hata utasikia kwa hiyo nini recordings. Lia sijui wanipepe ujinga. Mimi waulizie kwa hiyo harusi if I spent even 1 cent. I did not spend even 1 cent. Hiyo ni kitu niliongea nikiwa Magnum, nikiwa nimelewa. Ni kama uongea ukiwa nimeoa watu wangapi hapa hii TikTok nikiwa nimelewa? Watu wangapi nimeoa hii TikTok nikiwa nimelewa? Watu wangapi nimeoa hii TikTok nikiwa nimelewa? Nilikuwa Magnum nimelewa. Mimi nikapata nimepangiwa harusi. I attended it. Si mliona hata venye nilikuwa, I just showed up for the wedding. Me, I showed up for the wedding, guys. Eh? Wakafikiria mimi mjinga, lakini nikawapiga 3-0. 3-0. Sasa Kiki anashikilia mkundu hivi because mkundu inamuuma. He, mimi nilete msichana wa Kenya huku Kenya huku Amerika kuja kunisumbua. Mimi nilete msichana wa Kenya huku US akuja kunisumbuka. Haya ya, niliwapiga 3-0, wameshangaa. Unajua walienda ku process wakapata wana process wanafika mwisho, wana process wanafika mwisho. Sasa wakaamua, oe oe, ndugu yangu, mimi ni nani? Ai, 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 ai. Mimi naitwa captain. I siitwi captain for no good reason. I am called captain because of a reason. Mimi ni captain kwa sababu I know what I'm doing. Mimi I'm always ahead of you. That's why I told you guys 3 days ago. You don't know what's coming.
Uliamka tu asubuhi ukamwambia tuachane hivi tu?
Ah, unanikatia simu aje kama bwana yangu unaniambia unaenda kuwatch game? Mi si important, hiyo game ndio important.
Ala, hapo ndio unapotaka sasa. Hapo unaona hapo ulipoongea, kwa sababu imekuwa ni ghafla. Usiku tumewaona mko live, siku ya pili ghafla bin vua, tuelewi mambo ya mpira yameingiliana vipi hapa?
Eh, kwa, kwa sababu mi sikumwamini kwa sababu ya mpira. Aje nifanyie hivyo tena kutoka tuanze. Lakini vile alianza kuongea na wasichana akanifanyia hivyo, nitafikiriaje? Nitafikiria ameenda kufanya nini? Aliniambia ananipigia akai sana, nikasema okay. Akakaa kama one hour, nikamtext nikamuuliza unafanya nini na watch game. Nikamwambia okay, good night. After 2 hours akaanza kunipigia, ananiuliza, akanipigia sikuchukua, akakaa kama 20 minutes akapiga tena. Ah, nikamwambia nikachukua, sikuchukua, mi ndio nikaenda nikampigia nikamwambia mi nimelala, tuongea baadaye. Ah, alipiga tena mara kama tano nikikata ti, ti. Akipiga nakata, akipiga nakata. Nikamwambia okay, ndio nilimwambia hivyo unafanya, mi hutanifanyia hivyo, eti tuachane tu mara moja, kwa sababu naona
So unahisi kwamba alikuwa unahisi alikuwa anaongea na Cohen?
Mimi sitaki kuleta jina ya mtu hapa aanze tena kupigwa vita.
Ah, si ndio Ndivyo na au majina hujaleta wewe, sisi tu majina yametrend kwa mtandao, si tumesikia anaitwa
I think alikuwa anaongea na yeye lakini sijui.
By the way, kama kweli mwanaume wako amekuoa, sioni haja ya kukatia simu eti because ya mpira.
Ama namwambia mi naweza ongea na huyo co-wife anakataa, anaongea na yeye yeye, alafu anakuja ananiambia ukweli, mtu mwenye nilikuwa napenda huyo msichana. Nikamuuliza okay, okay, ulikuwa unampenda? Oh, nikamuuliza okay, na mimi akaniambia ni mambo ya kitambo, sasa simpendi. Ukiniambia hivyo najua tu bado unampenda, hufai kuwa unamfikiria kwa akili. Na mimi nikikamka asubuhi nikamwambia hata mimi nilikuwa napenda yule ex wangu, mtu niliacha nikaumia ni huyo.
Na nikuulize swali jingine, ulipata wapi courage? Najua nimependa ukaribu wako wewe na Hannah BENTA Na sikuona kwamba kuna namna ya kupigana, lakini hapa katikati kulikuwa kuna mambo ambayo sio mazuri. Ulipata wapi nguvu ya wewe kumfuata Hannah BENTA kuzungumza na yeye kwa mara ya kwanza, na unajua next
Aliniambia nilipomwambia huyo Samir, kwa sababu niliona anaongea na yeye akijificha, nikamwambia mi sina shida, mnaweza lea nini, mnaweza lea mtoto. Vile nilimwambia hivyo, nikamwambia ah, sawa. Akaniambia hata unaweza ongea na yeye. Alikuwa ananiambia hakuwa na hiyo pesa ya kulipa nyumba, alikuwa
Mimi the only person I love, kila mtu anajua mtu mwenye napenda kwa hii dunia. Ai, everybody knows mwenye ninapenda kwa hii dunia. Mimi nipende takataka za dunia naenda wapi? Na hiyo ndio imemuuma hapa chusi. Simuulizie nini namkimbiza huko. It's because I told her the truth. I told her mimi I have only loved one person and that's the only person I love. Au wengine wote ni matakataka. For what? Why will I love takataka kama hiyo yenye imeoa mtoto mwenye ako 7 months? Muuaji mama marehemu mwenye ameoa 7 months. Ndio huyo hapo walikuwa wanadinyana akina na Morara Kebaso. Ndio huyo hapa alikuwa anadinywa na Wasudanese. Utasikiza kwa recordings zenye nitakuplayia here soon. Penye alikuwa anadinywa na Wasudanese huko Kilimani. Anadinywa mkundu Mkilimani. That's the takataka zenye nakuja kuoa mimi nikwe bwana wa matakataka zenye zinadinywa mkundu. Surely. Takataka zenye zinadinywa mkundu. Sikia sasa mtu wako amedinywa hadi na akina Morara Kebaso. Eti amechukuliwa na Mombasa for, si amesema yeye peke yake hapo. Alichukuliwa Mombasa for 3 weeks kudinywa, akaachwa. Eti hiyo time bado alikuwa anasema alikuwa na date na Zakayo. Ameenda kwa kina Zakayo, ametoka huko, sister yake amemtumia do, ameua mtoto mwenye ako 7 months. Ni date mama marehemu. Wapi mimi? Captain, kwani unaelekea Captain mchinga bana? Mimi am here to play the game. As I told you guys before, mimi I don't trust anybody. I only have one soulmate. My soulmate, kila mtu anajua soulmate wangu. I only have one woman that I love in this world. Huyo ndiye anaweza nifanya nikuwe mwenda wazimu. Hawa wengine ni matakataka. If you are.
Nafeel vibaya lakini lazima niongee. To my elder sister, by the way niko na sister mkubwa amjui, anaitwa Mercy. I'm sorry. Najua kuna mambo mingi imehappen hapo online. And to my brother John, I'm sorry. And to my dad sister Kiki, I'm sorry. Najua nilikosea, but I'm sorry. To my fans and to my and the people who and to my people who I wronged, I'm extremely sorry from the bottom of my heart. Kindly forgive me. I found myself and I want to take a new decision. Yeah, ilikuwa choice yangu na hakuna mtu mwenye aliniambia kwa sababu I'm tired guys. Sitaki kusema ni nini but no, msitaki. Yeah, I'm sorry kwa wale nime wrong. Hizo vitu zote guys zilikuwa zikihappen live, si hivyo nimelelewa. Hata babangu akiona sijui atahisi aje, but I'm sorry. Unajua watu watanipiga vita but me I don't care. I don't care.
Nikamwambia okay, good night. After 2 hours akaanza kunipigia, ananiuliza, akanipigia sikuchukua, akakaa kama 20 minutes akapiga tena. Nikamwambia nikachukua, sikuchukua, mi ndio nikaenda nikampigia nikamwambia mi nimelala, tutaongea baadaye. Alipiga tena mara kama tano nikikata, ti, ti. Akipiga na kata, akipiga na kata. Nikamwambia okay, ndio nilimwambia hivyo unafanya, mi hutanifanyia hivyo.
To my priest na mama harusi na baba harusi wangu, naomba mnisamee kwa kufanya hiyo decision. Nafeel vibaya lakini lazima niongee. To.
To my elder sister, by the way, niko na sister mkubwa amjui, anaitwa Masi. I'm sorry, najua kuna mambo mingi imehappen hapo online.
Mm.
Anafanya kazi kwa supermarket.
Ni supermarket anafagia, anafagia supermarket.
Kila hujawahi niambia.
Juzi si jana nilimfagia, jana walikuwa wanafungua store mpya, alikuwa anabeba mavitu huko akipeleka nje.
Si ndio mimi nishasema hapa.
Mizigo anabeba.
Makubwa haya.
Kuna mavitu alikuwa anabeba, ananiambia anabeba.
Nilijua anabeba mizigo, anabeba mizigo. Nyama nyama nyama.
Eh.
Anabeba mizigo. Nilijua tu ni mbeba mizigo. Too much information na anafagia.
Alikuwa ananiambia wanarudisha hiyo store, so walikuwa wanafagia huko.
Yo. Haki na kunywa chai tamu leo. Mwenyewe muelewi. Ah, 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 ah. Mimi hata mkinikanyaga baadaye don't care. Mimi nitawakanyaga baadaye.
Na Samir, najua uko hapa na kasudo kwako, tukuone umeanika mwanamke. Sisi wanawake tunashikana.
Ajaribu nikiwa US. Mwakio.
Ajaribu.
Nilikuwa Mwakio, nikwambie leo.
Si tuko tunajua.
Nikwambie leo juu najua mtanichamba, I don't care cause mimi hamunipeangi chakula huko kwenu. Mwakio akiwa kwanza kwanza najua atanigeuka within a second, but mimi unajua tunajuana, Waswahili hujuana kwa vidonda.
Unajua mbona anahisi wivu hapa? Samir, mbona anahisi wivu? Alikuwa anasema Kiki ana control, lakini niko zile za Kiki anani control, acha ninyamaze.
Mwakio, ushaiona mtu kutoka utosi mpaka kidole chini? Ushaimuona mtu kama huyo anaweza kutukana kweli usikie uchungu? Bas, kama umeelewa, shika adabu mama, na zingine kwa mfuko.
Bana, aki Kiki sitaki mambo yake. Ndio aache kuhisi vibaya, aone kama tumekosana na Kiki, ananitreat hivyo, anafikiria ji mi na dada yangu tuko kimoja.
Mwakio, Mwakio, Mwakio. Imagine Mwakio huyu anaambianga hata asiongee na mimi.
Eti
I hope uongeangi na Kiki. I hope uongeangi.
Wacha nikwambie, unaona hizo viti zenye nilienda kukalia kwa kina Kiki. So Kiki viti zimetoka kwa Morara Furniture. Kiki, nani Giro ndiye alikuliwa, alafu yeye akadonate viti kwenda kwa kina Giro. Sasa hizo viti zenye ziko kwa kina Giro, kwa nyumba ya Giro zenye mmeona tumekalia hapo tukitoa mahari, nilikuwa nafaa kutolewa hata discount. Ni vizuri sikulipa mahari. Ningetolewa discount kwa sababu ni bibi yangu ndio alikuwa amedinywa ndio akapewa hizo viti. Morara Furniture. Sasa Morara yeye alienda kufanya biashara na diki yake. Morara ameona mdemu mrembo akamwambia, "Baby girl, can we go to Mombasa?" Wakapanda ndege mteke mteke, wakaenda Mombasa for 3 days. Sasa mimi nilikuwa naambia bibi wangu, namuulizia nama niwawekee audio ndio mseme mimi ndio naongeza chai. Nilikuwa namuulizia mlidinyana mara ngapi?
guy, hiyo video.
Anasema oh, tulidinyana mara tatu. Ah, nikauliza kwani mlikaa siku 3 mkadinyana mara tatu? Kwani mlikaa mnadinyana asubuhi peke yake? Asubuhi na mchana. Hiyo ni sita, baby girl, hiyo ni sita. Kama mlikaa siku 3 hiyo ni sita. Na usiku hapo anakuamsha. Kuna siku ile alikuwa ananiamsha. Hiyo ni 10. So hiyo ni 10 na 12. So nikamuulizia tena sasa Morara kozi ameoa. Ah, Morara alikuwa anaongea na bibi yake. Eti yeye alikuwa anatoka anaenda kuongea na bibi yake.
Mumenichezea poka.
Hawajakuchezea. Tuko ndani kwa ndani, usijali. Gilo amesema amekuwa akikutafuta sana kitambo sana tu, akikutumia message alisema kwamba I'm so sorry for what happened. Na wewe kama mwanaume na unajua ule ni mtoto wa kike ambaye ni mrembo na amepitia magumu zaidi, sijajua upande wako si utalichukuliaje hili swala. Ona, wana mute, muna mute ili kusengenya, na mimi niko chini ya maji, si utulie. Nawasikia wananisengenya au? Aha. Eti kliki hapo.